Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Rais William Ruto yuko taabani haswa katika sekta ya siasa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Rais William Ruto akiwa Ikulu anaendelea na majukumu yake kama amri jeshi mkuu kufanya maendeleo na kufanikisha ahadi ambazo aliweza kutoa wakati wa kampeni kabla ya uchaguzi uliopita wa 2022. Sasa anapoendelea na shughuli zake Ikulu, ameweza kutumiwa habari mbaya ambayo naenda kuichanganua kwa undani, ni kufahamishe nani ameituma habari hiyo. Habari hiyo mbaya inasema nini? Kwa nini anatumiwa ujumbe huo wakati huu kabla ya uchaguzi ujao wa 2027? Hayo ni maswali matatu ambayo tunaenda kuyajibu wakati tunafanya uchanganuzi haswa kwa kanda hii. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro ameweza kutuma ujumbe ambao umeonekana kuwa mbaya kwa Rais William Ruto. Alisema nini? Namuweka hewani tumsikize, kwa sababu sauti yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Kwa juma moja lililopita, karibu majuma mawili sasa, vijana wa Gen Z walianzisha mchakato ama programu ya kusema Niko Card. Programu hii ilikuwa ya kufanikisha vijana wote wa Gen Z wameshika card za kupiga kura. Baadaye Rais William Ruto alipokuwa katika kaunti ya Kisumu wakati wa kufungua miradi ya maendeleo hapa na pale, aliweza kusikika akisema ya kwamba yale ambayo ametekeleza maendeleo na yeye yuko tayari kwa Niko Card. Haya ndiyo yamechangia kurushiwa habari mbaya Ikulu. Tusikize what President William Ruto said some days ago.
Barabara tunajenga, watoto wetu tunawasomesha, health delivery ya universal inasonga mbele, mambo ya kuunganisha stima inasonga mbele, tunajenga infrastructure tofauti tofauti, na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea. Wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea, Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you.
Sauti hiyo ni ya President, ni ya Rais William Ruto baada ya kusema yuko card. Sasa matamshi hayo ndio yamechangia sasa kurushiwa habari hii mbaya ambayo imesababisha kuwa taabani. Naomba kukuwekea sauti ya Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Kiharu, vile ametuma ujumbe kwake. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na kuwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa wakati tunapokuweka kanda yoyote katika mtandao wetu wa Omokenya TV, utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba tumeweka kanda ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Tusikize Ndindi Nyoro vile ametuma ujumbe kwa viongozi ambao wako serikalini kuachana na kujitenga na masuala ya kuzungumzia Niko Card. Sikiza.
Even me, I'm a politician, but I want the young people of Kenya, the same way you organized yourself in 2024 without any interference with us as politicians. Even Niko Kadi, wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. Na vijana wa Kenya wamekuja na program ya Niko Kadi. Mimi nauliza hawa watu wako serikalini, because we've been there and we know the people in government are trying to associate themselves with this program that is coming out from the young people of Kenya so that they sabotage it. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Niko Kadi program ya vijana wa Kenya.
Sauti hiyo ni ya Ndindi Nyoro.
Ameweza kuwaonya wale ambao wako serikalini. Hii ni baada ya Ruto kusema yuko kadi. Nao anasema ya kwamba leaders who are in the government, hajazungumzia wale ambao wako katika mrengo wa upinzani. Umesikiza we mwenyewe. Leaders who are in the government should stop associating to Niko Card program. Umesikiza vile amezungumza. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand what is really happening between Ndindi Nyoro and the current leaders in the government. Matamshi haya ambayo anarusha yanamaanisha nini? Point number one, Niko Card program inalenga kuwaondoa mamlakani viongozi wale ambao wapo katika nyadhifa mbalimbali. Ndio maana anawalenga wale ambao mko serikalini. Achana kuzungumzia mambo ya Niko Card, kwa sababu mchakato huu, programu hii inawalenga nyinyi. Ndio maana anasema hivyo, wajiondoe kujihusisha na masuala ya Niko Card, kwa sababu Niko Card is to vote them out in the next general elections 2027. Ndio maana anatoa onyo. Hakuzungumzia wale ambao wako katika mrengo upinzani, kwa sababu juzi niliona Rigathi Gachagua akivalia t-shirt hapa mbele imeandikwa Riggy G, hapa nyuma Niko Card, na alikuwa na vijana wake wawili walivalia t-shirt ambazo zimeandikwa Niko Card na hata mke wake, aha, hivyo. Lakini mbona hakuzungumzia wale ambao wako katika mrengo wa upinzani? Aliwalenga tu wale ambao wako serikalini, kumaanisha Niko Card ni kuwaondoa mamlakani wale ambao hawafanyi kazi, hawaleti maendeleo katika taifa la Kenya. Kumaanisha penye imefika, vijana wa Gen Z wamewin, yani wamefaulu kwa kuanzisha mchakato huu na kurusha uoga, kwa sababu wameonekana kuleta mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Unajua, wengi wamekuwa wakiwakejeli vijana wa Gen Z kwamba ni kupiga kelele, kama kelele kile ambacho tuliweza kushuhudia 2024 wakati tulikuwa na finance bill. Kasema hawa hata wakiandamane, waandamane usiku, waandamane mchana, hamna tofauti, kwa sababu wanajulikana hawana kadi ya kupiga kura. Wengi wao ndio wako na vitambulisho, kwa sababu wengi wao ni vijana ambao wako katika vyuo vikuu. Sasa wako na vitambulisho, lakini kwenda kusajiliwa ili kupiga kura ni kizungumkuti. Sasa ndio maana wakarudi nyuma, wakasema tumekejeliwa sana. Sasa itabidi tuanzishe mchakato wa kuhakikisha kwamba kila mmoja amepata kadi ili tusije tukadharauliwa tena. Tubadilishe uongozi wa taifa la Kenya kuanzia kiti cha kile kipo chini pale cha uwakilishi wodi hadi juu. Kwa hivyo yule ambaye anafanya maendeleo, usitetemeke, watakuchagua. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook. And this is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.